Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, hii ni makala ya pili ambayo imeandikwa na Hope Tiger Updates kutoka huko Instagram pamoja na page zake nyingine. Huyu ni mmoja kati ya wadau maarufu kabisa wa mziki wa Bongo Flava, ni mtu ambaye ana uweledi wa hali ya juu, kwa amekuja kulizungumza hili swala la MBOSSO kuondoka WCB. Mara ya kwanza tulikuletea ile makala ambayo alizungumzia swala la MBOSSO ameondoka WCB kiolela, yani hakukuwa na mtu ambaye alikuwa ni official kabisa kwa ajili ya kutoa hizo taarifa wazi kwa umma, ikiwa tunazingatia kwamba WCB ni moja kati ya record label nzito hapa Tanzania. Tunaweza kusema kwamba ni vigogo hawa katika upande wa burudani, katika upande wa muziki wa Bongo Flava. Lakini kitendo cha habari nzito na nyeti kwa mashabiki zao au kwa umma zimekuja kutangazwa kwa mara ya kwanza na Baba Levo ni jambo ambalo limeonyesha kwamba hawako vile ambavyo watu walivyokuwa wanawadhania. Umeona bwana, inakuwaje? Baba Levo sio msemaji wa record label hiyo, lakini yeye ndo amekuja kutoa hizi taarifa kiolela holela tu mtandaoni kwamba MBOSSO ameondoka, and then baadaye akafuta, and then baadaye wakakanusha, baadaye tena DIAMOND akaja aka admit kwamba kweli MBOSSO ameondoka. So ni mambo meusi mengi tu, kitu ambacho watu ambao wana ufahamu mzuri wa mziki na business kwa ujumla wameona kwamba haikuwa sawa. Lakini this time around kuna makala nyingine hii imeandaliwa hapa ambayo inahusiana na swala la Harmonize, Rayvanny, wote walilipishwa, MBOSSO imekuwaje ameondoka bure? Umeona? So hapa wamekuja ameelezea hapa, huyu Hope Tiger amesema kwamba story kubwa hivi sasa ni suala la CEO wa WCB DIAMOND Platnumz kuthibitisha kuwa MBOSSO sio msanii tena wa WCB. Hivyo basi hivi sasa hivi anajitegemea kama msanii independent. Jambo lililoshtua watu wengi zaidi ni pale ambapo DIAMOND Platnumz amesema wazi swala hilo. Umeona bwana? Aha, kuthibitisha kwamba MBOSSO sio msanii tena wa record label hiyo, na hii issue imekuja imewashtua watu baada ya DIAMOND kuzungumza hayo. Amesema kwamba amemruhusu MBOSSO aondoke WCB bila kutoa kiasi chochote kile cha fedha kwa sababu waliishi kwa upendo sana na alimsaini kwenye record label hiyo sababu yeye binafsi alikuwa anampenda. Umeona? Ya, MBOSSO, ni kwamba DIAMOND alizungumzia hii issue akiwa yuko Dodoma juzi hapa katika maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi ambapo sherehe hizo zilifanyika mkoani Dodoma. So DIAMOND ameweka wazi kuhusiana na swala hilo, kweli MBOSSO anaondoka, lakini kikubwa zaidi ni kwamba MBOSSO hatolipishwa hata sumni. Ukiangalia huku wasanii wenzi ambao wamejitoa katika record label hiyo walilipishwa, yani wale wote ambao walikuwa wameondoka kwa kuvunja mkataba walilipishwa. Kwa mfano Harmonize alilipishwa takriban milioni 600 na Rayvanny naye pia ameclaim kwamba amelipishwa zaidi ya hiyo milioni 600 ambayo alikuwa amelipishwa Harmonize, kwa lengo moja tu la kuondoka pale WCB na kuanzisha mambo yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ilitakiwa alipe kwa sababu anavunja mkataba. Umeona eh? Lakini pia kuna wasanii wengine kama vile Rich Mavoko ameondoka WCB, watu wanasema kwamba hajalipishwa. Kama juzi the way ambavyo Babu Tale alivyozungumza alisema kwamba Rich yeye hajalipishwa hata sumni. Sasa Rich Mavoko yeye japokuwa hajalipishwa, lakini vitu vyake vimebaki pale. Yaani kwamba ile YouTube channel yake na pamoja na platform zake nyingine inasemekana kwamba walimnyang'anya kwa sababu hakulipishwa, aliondoka bure. Lakini MBOSSO inasemekana kwamba anaondoka na platform zake bila kulipishwa. Haya. Aha. Kwa hiyo hapa sasa Optega akaendelea kuelezea kwamba kama unakumbuka, imekuwa ni utaratibu kwamba msanii kuondoka WCB kabla ya mkataba kuisha lazima alipe gharama fulani. Kwa mfano, Harmonize inadaiwa kwamba mnamo mwaka 2019 alipotoka pale WCB alilipa zaidi ya milioni 600. Lakini pia Rayvanny anadai kwamba mnamo mwaka 2022 alipokuwa anatoka WCB na yeye pia alilipa zaidi ya bilioni 1. Umeona? Kwa madai ya kwamba watu wengi sana, kwa madai ya watu wengi wanadai kwamba Rich Mavoko hakulipa pesa yoyote ile mnamo mwaka 2018 na alipoondoka WCB, pale alipoondoka WCB, lakini inasemekana kwamba baada ya kuondoka akaunti zake zote za social, za platform zake zote ikiwemo YouTube zilichukuliwa na record label hiyo. Hivyo basi kwa mazingira haya imeonekana kabisa kwamba kuondoka WCB bila kulipa chochote na sio rahisi, na inavyosemekana kwa sasa hivi ni kwamba MBOSSO tu ndiye anayeondoka bila kulipa chochote akiwa na platform zake.
Je, kwa nini wengine wamelipa lakini DIAMOND Platnumz amegoma kumlipisha MBOSSO kwa kusema kwamba MBOSSO ni aina ya msanii ambaye yuko na nidhamu sana na ameishi naye vizuri. Je, hao waliolipishwa walikuwa hawaishi vizuri na DIAMOND Platnumz? Walikuwa wanachuki naye? Wameuliza hivyo. Lakini akaendelea kusema kwamba lengo la andiko hili sio kumlaumu DIAMOND Platnumz kwa kuwalipisha wengine, ila ni kufahamu tu kwa nini wengine walilipishwa huku MBOSSO yeye ametoka bure kabisa. Nadhani sio mimi tu natamani kujua hili, bali ni mashabiki wengi sana wa mziki wanatamani kujua na kufahamu hilo. Je, Harmonize na Rayvanny walikuwa hawamheshimu DIAMOND Platnumz? Walikuwa hawampendi? Je, bosi mwenyewe pia alikuwa hawapendi wakina Rayvanny pamoja na Harmonize mpaka akaamua kuwalipisha pesa zote hizo wakati wanataka kujitoa, tofauti na MBOSSO? Je, kwa nini masharti ya mikataba yasifuate kwa kila mmoja aliyetaka kuondoka? Kwa nini mkataba umekiukwa ila anapokuja kuondoka MBOSSO mambo yanakuwa tofauti? Je, ZUCHU akitaka kuondoka naye pia atalipishwa au ataondoka bure? Maana kigezo cha kutokulipishwa MBOSSO ni upendo na kuishi vizuri na bosi. Nadhani vigezo hivi tayari ZUCHU anavyo. Yeah. Umeona bwana. Kwa hiyo huu umekuwa ni mjadala mzito sana, wadau wamekuwa wakijiuliza hili swali kwamba ZUCHU na yeye pia je, akitaka kuondoka kwa sababu anaishi vizuri na bosi na anampenda DIAMOND, je, na yeye pia akitaka kuondoka hatolipishwa kama the way ambavyo MBOSSO hajalipishwa, kwa sababu MBOSSO amesema kwamba alikuwa anampenda na wameishi vizuri na ana nidhamu. Kwa hiyo je, ZUCHU naye akitaka kuondoka sasa hivi watamruhusu aondoke bila kulipa chochote na platform zake wakampatia? So hilo ndo swali. Kwa nini mkataba umekiukwa? Umeona? Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa bwana, kusema ule ukweli hakuna cha bure hapo. Semeni tu ukweli kwamba mkataba umeisha, kwa nini mumsamehe pesa zote hizo? Kwa bwana Kiswahili amesema kwamba bwana Kiswahili niwe sawa, walilipa stahiki za kuvunja mkataba na sio walilipishwa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa msababu bwana, kauli yake ya mwisho akimzungumzia MBOSSO alisema kwamba wengine wakitoka lazima walipe. Umeona? Ya, DIAMOND alishaweka clear kwamba hii imetokea tu kwa MBOSSO, wengine wakitoka lazima walipe. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.